Harakati za Bongo. Bana, story kubwa siku ya leo ambayo nimekuandalia ni kuhusiana na story ambayo inamuhusiana pia na inahusiana na mshikaji ambaye anaitwa Harmonize ama Konde Boy kutoka Most Expensive Gang in Tanzania, anazungumzia pia Konde Gang. Bana, we all know kwamba Harmonize siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwake baada ya kuwa nominated kwenye moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zinafanyika Europe, na of course ni tuzo ambayo yeye peke yake ndo ameiwakilisha Tanzania. Ukiangalia kuna wasanii wakubwa kama Diamond pamoja na Alikiba hawajaweza kutajwa kwenye hizo tuzo, lakini kategori ambayo atakuwa anawakilisha Harmonize ni msanii pekee ambaye atakuwa anatoka Tanzania pia kuwakilisha hivyo. Lakini pia we all know kwamba the last song ama the last collaboration ya Harmonize ilikuwa ni ngoma ambayo ilileta kidogo mtafaruku kuhusiana pia na Waganda ambao walikuwa wamewashirikisha. Ukiangalia ngoma ya kwanza alifanya na Jose Chameleone, ngoma ambayo inaitwa Inabana, lakini pia kulitokea some of controversial na ikaleta mgagasiko kidogo, kwani hatukuona Chameleone akiapia kwenye video ya hiyo ngoma na actual verse yake ni kama ilifutwa hivi, na mchizi akaona so issue, akamchukua pia Eddy Kenzo akamweka kwenye hiyo ngoma, ikawa mpango mzima. Sasa kupitia Instagram account ya Harmonize amepost picha yake na akaandika "new anytime soon", akimaanisha kwamba ngoma mpya inakuja hivi karibuni. So kwa wewe mwanangu ambaye unamshabikia Konde Boy kutokea Konde Gang, it's a better time pia ukafanya hivyo kuweza kusubscribe pia kwenye YouTube channel yake ili kuweza kuwa wa kwanza kupata kile ambacho jamaa atakiachia soon. Lakini nimejaribu kupitia comment chache kwenye hiyo posti, nimeona watu wengi sana, ni posti ambayo ina comments nyingi, lakini watu ambao nimeona wana blame sana Harmonize kutokumposti Diamond Platnumz siku ya leo, ikiwa leo ni birthday party ya Diamond Platnumz tarehe 2 mwezi wa 10. Sasa comments nyingi pale zimeongea kwamba Harmonize inakuwa vipi au mposti Diamond Platnumz ikiwa ni birthday yake na nini, na watu wanaendelea kuargue, na hii inatokana pia na Harmonize kutoka ama kujiengua kwenye lebo ya WCB Wasafi. Sasa inakuwa inaleta mtafaruku kila siku, tunaona watu wanamuandama Harmonize ni kwa nini hajamposti Diamond, na tunafahamu kwamba swala la kuposti actual ni swala la mtu mwenyewe binafsi kupenda, lakini pia ukumbuke pia hata kwenye mistari ya ngoma ya Diamond Platnumz Kanyaga, alisha kusema kwamba kuna mstari ambao unasema kwamba eti birthday ni kuposti something like nitumie picha birthday ni kuposti kanyaga. So ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia alisha clarify kwamba hakifanyi na hapendi, au sio bana? Sasa watu wamejaribu kumfuata Harmonize na kumlaumu kwa nini hajamposti Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho tumeamua kukileta pia kwenye Harakati za Bongo, ili pia kuweza kushare na wewe mshikaji wetu ambaye unatazama Harakati za Bongo time hii, ili uweze ku write your comment up down, utuambie hii imekaa vipi kwa upande wako. Big shout out kwako ambaye tayari umesha subscribe kupitia Harakati za Bongo, lakini pia tufuate Instagram, Facebook, Twitter as well kwa jina moja tu la Harakati za Bongo. Nitafute pia Instagram kwa akaunti yangu ya IamSnadJR, inakuwa mpango mzima.